Ni kwa ajili ya kuja kuthaminiwa na niko pembeni na barabara, ikasababisha athari ya kubomoa vyumba vyangu vitano vya kulala na kaunta ya biashara. Sasa nashangaa juzi wanakuja wanasema barabara imekutema, imenitema tayari barabara mimi imeshaniathiri. Kuna biashara nilifunga kwa ajili ya wao kuhitaji eneo langu, bali kuna kaunta nilibomoa, bali kuna vyumba nilishabomoa kwa ajili ya wao, baada ya mimi kunipa fomu ya uthamini na nikasaini na pesa zimeandikwa milioni 17,698,000. Hii ndio fomu ya fidia na tathmini. Fomu yenyewe ya kila kitu ni hii hapa.
Pain.
Uthamini imeandikwa uthamini, Land Office, Msalala District Council. Halafu fomu ya TANROADS hii hapa ya wao watu ma fomu yao hii hapa. Halafu narudi mara ya pili unasema uthamini umekuondoa. Tayari mimi imeshanipa athari. Vyumba vyangu tayari ni baada ya mimi kusainiwa, kusaini tu kwamba tayari unatakiwa na hakiwa na maelezo kwamba njoo usaini hapa hela unayotakiwa kulipa milioni 17. Niliitikia bila hata kinyongo.
Sasa
Mheshimiwa Rais ili aliangalia sana, kwa sababu kuna watu wanaweza wakaiomba budget kumbe wakafanya mambo yao na kuichakachua, sisi tujikuta sisi hatulipo hela. Kwa sababu vyumba vyangu vile walivyovitathmini mimi niliamua kuvibomoa mwenyewe, kwa sababu tayari mimi nilikuwa na uhakika, kwa sababu niliitwa kwenda kusaini. Maana ya kusaini tayari wewe haumo, unategemea kupewa hela tu. Kama kungekuwa na majadiliano mengine, kwa nini walikuwa wanatuita kusaini? Ukisha saini tayari ni kwa ajili ya malipo. Leo hii wanaanza kuturuka kwa sababu wenzetu labda wamesoma, sijajua, lakini hii ni athari kubwa. Pamoja na kwamba wanatengeneza miundombinu tunahitaji, lakini kwa nini si mimi wamenifuata? Ningekuwa niko ndani ya mita 22, niko nje mbali kabisa na biko, niko nje huko. Wewe mwenyewe umeiona biko nilipo, lakini nafuatwa eti naambiwa wewe uko kwenye kona. Sasa jana nimewauliza kwamba athari yangu sasa mnanifanyaje? Ni kimya na wanaomba fomu. Kwa kweli kwenye swala la fomu niliwapa kopi nikabakiza hii kwamba mimi kwa mengine nimejipanga kwa namna nyingine, ikiwezekana niende mahakamani. Yani serikali, kuna watu tumehoji maswali kama walikuwa hawana hela ni bora wangeacha kufanya mambo kama haya. Unajua usilazimishe kununua ng'ombe wakati una hela ya kununua mbuzi.
Mimi naitwa Chifu Majai, ni mwenyeji wa hapa Segese, ni mmoja ya waathirika waliopitiwa na barabara ya hili la lami. Kwanza, taratibu za mwanzo tulivyoelekezwa zilikuwa na usahihi, kwa sababu na sisi tulielewa kwamba ni sehemu moja ya kupata maendeleo pindi itakapopita hii lami, ila mwendelezo wake sasa tulivyopewa taratibu za kupitiwa, tukawa na vikao, tumekuwa na vikao kama vine. Kikao cha kwanza tulielezwa kwamba kuna barabara inapita, ila kutakuwa na utaratibu fulani, ila mtakuja tena awamu nyingine. Ikaja ile awamu ya pili, ndipo tukafanyiwa tathmini, wahusika ndio waliotathminia nyumba zetu. Baadaye walifanya tathmini, ndio wakachora na ramani ya barua kama hii, karatasi kama hii, ambayo inaonyesha kabisa kwamba ramani, ukubwa wa nyumba na taratibu zake, kitu kitakachofanyika likawa limekamilika. Ndipo walipoweka zile alama kwamba hii nyumba italipwa kuanzia hapa, ila kwenda huku haitalipwa kwa sababu iko nje. Na kweli swala hilo likafanyika ofisini pale, niambia kwamba leo mje sasa, na ndipo tulianza kusainishwa kwa ajili ya kuandaliwa nini malipo. Mimi katika kusainishwa kwangu nilisainishwa kwamba malipo yangu yalikamatia kwenye milioni 32 kama fidia, ila nikaridhika kwa sababu ilikuwa hakuna maelezo zaidi ya kueleza bwana, tumetathmini eneo lako, ila gharama yake ni hii. Tunasubiri malipo. Tulivyokuja tena majuzi, tukielewa kwamba sasa hivi tunaweza kuingiziwa hela benki, matokeo yake kwamba tunarudi tena kutathmini, na ndicho kilianza kutuchanganya. Walivyokuja kutathmini kwa mara ya mwisho, ndio tukakutwa tena kwamba haya malipo ambayo tulikuwa tumeahidiwa yamefutwa, tumetathmini upya, hamtalipwa, ila ile eneo lako utabaki nalo mwenyewe. Wakati mimi tayari wamenipa hasara. Hasara ya kwanza, hii nyumba mbele kulikuwa na frame Fremu 5 ambao kila mwezi kila fremu ilikuwa inalipiwa kwa mwezi shilingi 50,000. Kwa fremu 6, kwa fremu 5 ni sawa sana 300,000. Nikaendelea kuiboresha hii nyumba, kuifumua ili ni base iwe katika mfumo wa guest. Ikawa nimekamilika, ilikuwa na self 22, vyumba 22 ambavyo vilikuwa vimekamilika, ndio kwanza kuandaa vitanda. Ikaja hili zoezi sasa la kupotosha tena, ndio kitu kilichotuathiri. Tuelewe kwamba hili swala limepinduka vipi, ikatoka kwenye utaratibu wa mwanzo ikarudi tena tusilipwe na wala na wakati tumeshaagizwa kwamba tulipotathminiwa hii barua hii, tukaambia kwamba sasa wewe una uwezo wa kubomoa ili kuepukana na kuokoa vitu. Na mimi nikabomoa, nimelibomoa jengo lote hili mnaloliona waandishi wa habari. Hiyo ndio matatizo yaliyonikumba mimi kwanza binafsi, tofauti na wengine.
Naitwa Emmanuel Maganga, ni mkazi wa hapa Segese, ni mkulima, mfanyabiashara ndogo ndogo, yani mjasiriamali. Tumepokea mradi huu wa barabara ambao unajengwa kilomita 73. Wananchi tukashirikishwa, tukakubali, tukashirikiana nao, wakatufanyia tathmini. Tumefanyiwa tathmini mara ya kwanza. Mara ya pili wamekuja tena wakasema wameahirisha tathmini hiyo kutulipa, na makaratasi yetu wanayo, wametupiga picha na majibu ambayo tunaambiwa hatulipwi, barabara halifiki huko. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka kwamba haki itendeke. Tanzania ya leo sio kama ya zamani. Watu sasa hivi tunatembea kwenye matenga, tunaona, hatutembei kwenye magunia. Na ndio maana kwamba kama itashindikana haki yetu tutaidai hata mahakamani.
Kwa majina yangu mimi ninaitwa Abubakari Ramadhani Lumala. Mimi ni mkazi wa Segese. Nakumbuka alikuja Patrick Mahona akatufukuza hili eneo la kwetu pasipo taarifa yoyote na kuanza kuvunjiwa nyumba zetu. Ikaletwa greda, tukaambiwa kwamba tunawapa siku hizi muwe mmetoka, na hata zile siku tatu na hizo siku tatu hazikufika. Baada ya hapo tukawa tumeambiwa ondokeni kwenye hilo eneo, linahitajika kufanyiwa ukarabati, kuwekwa mradi wa barabara lami kiwango cha kilomita 10, lakini mpaka dakika hii hatujaweza kupata chochote kile. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumetoa mali zetu tukazipeleka nyumbani kuanza kutafuta maeneo mengine ya kufanyia biashara. Baada ya kuvunjiwa sisi tukaambiwa kwamba hii ni kilomita 30. Hili eneo halistahili kumilikiwa na mtu aina yoyote, halistahili kuendelezwa eneo hili na mtu aina yoyote. Lakini cha ajabu tukashangaa eneo hilo limeuzwa. Kwa kilio chetu cha Wanasegese, walipa kodi wanyonge, tunaomba Mama Samia kwa hili, mama yetu tuangalie kwa jicho la huruma. Tumefukuzwa hili eneo na viongozi ambao ni watendaji wa kata wametufukuza hapa kama mbwa, hakuna malipo yoyote.
Naitwa Mhandisi Joel Mwambungu, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga. Nashukuru sana niko kwa hapa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na barabara yetu ya kutoka Kahama kwenda Kakola kilomita 73 ambayo hivi karibuni tumeshuhudia wote mkataba ulivyosainiwa mwezi Machi tarehe 16 kwa maana ya kuanza utekelezaji wa hiyo barabara, amini ujenzi kwa kiwango cha lami. Ujenzi wa barabara unakuja na faida nyingi sana, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyatekeleza kabla ujenzi wenyewe haujaanza. Hivi karibuni usanifu wa hiyo barabara ulifanyika, ulikamilika, na mara moja baada ya usanifu kukamilika, katika hatua za kuhakikisha kwamba ujenzi unaanza mara moja, tulianza kufanya mapitio ya maeneo ambayo wananchi wanaweza kuathirika kwa namna moja nyingine katika maeneo mbalimbali. Sasa baada ya kuainisha hayo maeneo, ofisi ya TANROADS kwa kushirikiana na ofisi ya ardhi mkoa wa Shinyanga kwa maana kamishina wa ardhi, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi wa serikali ya Kijiji, mtaa, lakini na kata. Tulianza kwa pamoja kufanya mapitio ya maeneo ambayo yataathirika na hiyo barabara. Nipende kuomba pia na kutoa ufafanuzi kwa hilo kwamba nawaomba sana wananchi wawe na subira. Zoezi la kufanya tathmini ya mali ni zoezi nyeti kidogo, linahitaji utulivu na kuangalia nyaraka vizuri. Kwa naomba wawe wavumilivu wakati tunazipitia nyaraka zao, na ninachoweza kusema hakuna mwananchi atakayeonewa. Mwananchi yeyote anayestahili fidia kwa mujibu wa sheria atafidiwa, na taratibu za utekelezaji wa fidia ziko wazi na zitafuatwa. Nafikiri muda sio mrefu tunaenda kulimaliza hili zoezi. Timu yangu imeweka kambi kule pamoja na ya wataalamu wa ardhi. Hata hii Pasaka hawajasherehekea, wako kule kwa sababu tunataka mradi uanze mapema, lakini tunataka wananchi wapate haki yao kabla ya mradi kuanza.